To address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
My name is Ezekiel Chama. I was a comrade studying in School of Business, Economics and Tourism. But since then, it's been 21 months. So I've deferred many semesters, almost two, for my safety reasons. Since the government was looking for us. Sisi watu tuliingia kwa bunge, serikali iliendelea kututafuta. For the safety reason, I went missing for the 21 months. I never missed any protest, first of all. All the protests, I was available. Nilikuwa kama dawa. Nilikuwa hapo. Since I wanted to fight for my nation. I do remember the day very well. It was on date 25th June, on Tuesday. It was 3 p.m. in the evening. The time that we breached the police force and we entered parliament. Tulipoingia bunge, tuliitwa na wapishi. Wapishi walituambia, "Njooni, kuna chakula, kuna mlo." Na tulipata chakula kimeandaliwa mbele ya meza ya watezi, tulipata chakula. Utawacha chakula wewe? Siwezi wacha chakula. Saa 9 sijakula kutoka asubuhi. Kitu cha kwanza nilichukua, nilikula, nilishiba. Shibe ilikuwa pale. Lakini kitu ambacho hakikuwa pale ni chumvi. Tukichagua viongozi ambao wako na namna wanaweza ongoza, hata chumvi itakuwa. Tukienda huko tutakula na chumvi. Ukweli uongo? Tutakula vitu ambavyo viko na chumvi. Sisi si wagonjwa. Na tulipokula, shibe ilikuweko, tukamwona Kosgei, nominated MP wa UDA. Sisi na utu wetu tukamu approach, tukamwambia, na tunakujua na tunajua ulivote yes. Kama sisi ni goons, tungemuuliza, tunajua ulivote yes. Tukamwambia tutakusaidia, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuja hawatakusaidia because of the anger which was in the youth. Wengine wangekuja wangemsaidia. So this man, we talked to him, tuliongea na huyu jamaa and he accepted, and we accepted to kutoka na yeye. Tulitoka na yeye. We had to hold the wheelchair. So these guys, if they shoot, si mnaanza na mtu wenu, mkipiga risasi mnapiga wenu. So mtaambia nini yao watu wao? Mtaambia nini watu wa kwake, eh? If you shoot this guy, mtamwambia nini? So tulitoka, tukaingia, tukatoka na yeye. Tulipokuwa tunatoka na yeye, walipokataa kutufungulia gate, sisi ni nani? Mimi ni nani? Kwenye ile fence nikavuka bwana. Trouser yangu iliraruka hapa, kaptura ambayo nilikuwa nimevaa iliraruka, nikitaka kusaidia wengine watoke kwenye ule mtego. Hatukukaa dakika mingi, sababu risasi zilikuweko, risasi zilikuwa zinalia, milio ya marisasi ilikuwa. Hatungekaa kwa muda mwingi. Tuliingia tukaongea pale dakika kidogo, alafu tukachomoka. Sidhani ilimaliza hata dakika kama 3 hazikuisha pale ndani. Bado waliua kijana tulikuwa na yeye. And that is very bad of them. Unawezaje ua mtu nako kando nje ya bunge? In fact, for my opinion, mimi naona hizo barabara tuzipindue, tuziite majina yao vijana, including Rex Masai Avenue. We should have that revenue avenue. We should have Evans Avenue. We should have Shieni's Avenue. In fact, that road, hiyo barabara ya parliament inafaa kuwa inaitwa Shieni because he was killed outside the parliament. Sijui unakumbuka? Hiyo ni ukweli. Jameni, hii Kenya tunataka kuibadilisha. Ile place ilikuwa inachemka. That was a volcano of that day. Nilikuwa na marafiki. One of my friends is Eric Shieni. Eric Shieni was shot dead. Evans Mutisia was shot dead.
By the same same police. The government side that should be protecting us shot those people. Tukiingia bunge, tulienda bunge kwa sababu that's a public. Ni tax yangu ya babu yangu ndo imejenga ile bunge. Juu mimi niliipata. Sitasema tax yangu, lakini ya babu yangu ilijenga ile bunge. So nilikuwa naenda nitazame mali nilipeleka MP wangu ni wapi, anakuanga ama akuangi, kuna hili jengo ama aliko, si ni kweli? So nilikuwa nimeenda kutazama, na babu alitukaribisha na tukaitikia wito. Ukweli uongo? So sisi tulikuwa tunaenda kufightia ile tunaona this is democracy, this is right, and the parliament is a public institution that every Kenyan should visit, and if there is a bill to be passed, it should be passed because we want to be visiting that place regularly. Mkae mnajua hivyo. Tunataka tukue tuna visit huko, si ni kweli? Ile place ni yetu, imejengwa na tax yetu, wanakula chakula tumelipa na tax yetu. Ukweli uongo? So that place was very hot. I remember my friends, and also in that scenario of sisi ni wabaya, sisi tunaitwa criminals. You saw the magazine when the next day it was coming. What was the headline? The goons, terrorists who entered parliament. Mbona uite mtoto wa mtu terrorist? Kwa nini? Kama tungekuwa terrorist, the guy Kosgei was in the parliament. The selfishness of the MPs left, walimwacha Kosgei pale ndani. Na and there is another lady, I don't remember him, but mliacha mtu ambaye ajiwezi, mlimwacha pale ndani. Sisi na utu wetu ambao watu tunaitwa terrorists, tulikuja, tulimpata, tukamuuliza, tunaweza kusaidia mheshimiwa? Nilienda nikamwambia, najua umepiga kura wapi. Wewe ni mtu rafiki ya Ruto na tunajua umepiga kura wapi. Tunajua wewe ni mtu wa yes. Lakini sisi kwa utu wetu tutakusaidia. So ndugu yetu mmoja akatoka pale akamsukuma, tukamsukuma, tukatoka na yeye nje. Ukweli huu. Tukatoka na yeye tukampeleka nje. Tulipofika pale nje, those guys walikuwa wanakataa kutufungulia nini nini nini. I had to jump over the fence niende nifungulie wenzangu. Na hivyo ndo tulitoka. Na hivyo ndo tulitoka. First of all, protesting for Finance Bill 2024. Bill yenyewe ilikuwa itukandamize sisi vijana, si yao wazee, sisi vijana. Kwa nini? Kitu ya kwanza, the first thing, the high cost of living was going very high. Gharama ya maisha ingeenda juu sana. Kwa nini? An example, having a VAT on bread transaction, the 16% which was to be added, the VAT, that was unmerciful to the Kenyans. That was very unmerciful to the Kenyans. That was one of the reasons. Kitu ingine yenye ilitufanya tutoke hapa nje, the education sector. The education sector, if you look today in our education, unaangalia school fees ambayo wazazi wetu wanalipa, it is very high. Wewe umeona HELB hata itoki. HELB yenyewe ukipata unapata pesa kidogo kidogo. Hiyo pesa kidogo mimi kama mwanafunzi nitaigawanyisha, kuna rent, kuna nini, nataka nikuwe na hii, nikuwe na hii, sipati hizo vitu zote. Kwa nini? Gharama ya masomo iko juu. Wazazi wetu wako pale manyumbani, tuliwa promise, umenituma shuleni niende nisome, lakini school fees hakuna. School fees hakuna. Kitu ya kwanza ni hiyo, school fees hakuna. The government, the education sector is corrupt in such a way that the money is not there, and the money should be there. The government should fund the education system. Since the government changed the new funding model, it does not give the equity to every Kenyan. Hiyo ni ukweli. Haipei kila Mkenya. For an example, tumezaliwa mandugu wawili. Niko na ndugu yangu. Tukiapply HELB, niliapply the same aliapply na yeye. Yeye amepata band 1, mimi nimepata band 4.
What is the difference? Hakuna difference hapo, si ni kweli? Hakuna difference hapo. So the government should learn from that thing that you are doing this thing unfairly. So you have to change the education sector first of all. Tukiwaambia tulikuwa tunaenda kuandamana kwa ajili ya masomo yetu. Without education there is nothing. Mtu wa kutengeneza barabara anasoma kwanza. An engineer goes first to school ndo akuje kutengeneza. Huwezi pata engineer amekuja, ametoka msituni anakuja kutengeneza barabara. Haiwezekani. Kenya gani? Dunia gani? Haiwezi. Si ni kweli? Haiwezi. So anasoma kwanza, akuja atutengeneze barabara. Daktari anapitia shule. Lakini hao madaktari sahii wako wapi? Eh? Wako huku nje, wako na karatasi lakini hawana kazi. Wako hapa nje, wengine wameacha shule kwa sababu ya gharama ya juu ya masomo. Story ya kudisappear, it happened very fast. Since the government is very malicious at some point. Tulikuwa tunaona hizo abductions, the way they were happening very quickly. Ulifanya hili jana, kesho uko ndani. Umefanya hili leo, kesho uko ndani, kesho uko ndani. So it had to take a very big step. So I had to disappear the next following day, but I was within Kenya. But can't say where, but nilikuwa within. So no, I went nowhere. I was here. I was at my soil area. Eh? Nilizaliwa hapa. So mimi ni Mkenya. It's a very hard life. It's not a soft life. Nayo hiyo si maisha mtu anaweza tamani kuishi. That's why I've come out of that bondage. Even when King Solomon was looking for David, David went away and David was hiding himself, even if he knew he was to become the king, but he went and ran away. Why? Because he knew David, Solomon, he knew Saul was coming for him. Saul was coming for this guy. So David ran away. And that's when you realize that we had to run away. I had to go for certain reasons, security purposes. Because this government at that point was very malicious. It had no, haikuwa na huruma na mtu yeyote. Ingenishika, ingeniweka ndani or abduct me. Sahii singekuwa najulikana niko wapi. Kweli. I do have concerns about my safety, but my safety is at very good hands of Honorable Babu Owino. That's my advocate. So if you have any issue with me, you go through Babu Owino. All right? So mimi kitu nafanya sasa hivi, sasa nimerudi. Tusimame na vijana wenzetu, tusimamie nchi yetu. Nchi yetu haitaenda chini tukiona, haitaingia kwenye matope tukiona, hatutakwama tukiona. Tunataka tujitoe kwenye ile shida, tujitoe kwa ile shida. At least tubadilishe maisha ya watu wengi. The government has not given the youth employment. Why? And the youth have the degrees. And if you look very well, ukiangalia vizuri kwa hii serikali, people with degrees are here outside. People without degrees have jobs. Hiyo ni ukweli. People without degrees have jobs, but people with degrees don't have jobs. So that's a vice versa. So you decide, muamue kama mtatuita sisi wenye madegree ama mtabaki na wenye hawana degree. Lakini hii serikali lazima tuipindue, lazima tutabadilisha hii Kenya yetu. Mabadiliko, mimi naweza sema kwa maoni yangu, hakuna mabadiliko. Tunarudi pale pale. Finance Bill 2026, ukisoma zile vifungu kwa kuzifuatilia vizuri, utaona tunarudi wapi? Tunarudi pale pale, tunarudi chini kukandamiza mwananchi wa kawaida. Like the expenditure of government, it's very high. Managing White House is more cheap than managing State House nowadays. You know that? Hiyo ni ukweli. Kumanage White House of a superpower nation, na sisi tuko world, third world. Inawezaje kuwa expensive? Jameni, hapo hakuna logic. Hakuna logic hapo. If this government could cut those things, wapunguze hizo vitu, Mwananchi wa kawaida angekandamizwa na ushuru, kitu ya kwanza. Tungepata kazi kwa vijana, tungepata elimu. Kwa sababu gani? Kila mtu, hizi zile pesa zinakusanywa, zinawekwa kwa elimu, sekta ya elimu, afya bora, tunapata afya. Tunapata afya safi. Lakini wapi? Sasa hivi enda hospitalini, umeenda na SHA unaambiwa haifanyi kazi. Ukweli uongo? Haifanyi kazi. Unaambiwa haifanyi kazi. Roho safi, wewe rudi nyumbani. Kama una pesa utarudi nyumbani. Wamama wanazalia kwa manyumbani. Kwa nini? Kwa sababu sekta ya afya haifanyi kazi inavyofaa.
Yakiwepo tarehe 25 mwezi ujao.
Yakiwepo, basi niko ndani na nihesabiwe wa kwanza, nitakuwa. Kwa sababu nchi yangu haitaenda chini nikitazama, wengine wakitazama. Kuna kitu moja ambayo tunafaa tuambiane ukweli. Sisi vijana ndo wenye hii nchi. Hii nchi ikienda chini, hivyo basi sisi wote tutaenda chini. Tutakosa kazi hivyo. Sekta ya elimu itaharibika hivyo. Hizo ndo vitu tunafaa kuwa tunatetea. Lakini serikali iangalie hiyo kitu. Inataka kutoa pesa ambayo iko mfukoni, inyang'anye yote, ichukue, iweke kwa serikali, watumie. Jameni, hiyo ni sawa kweli? Hiyo si sawa. So we are ready. We are ready. If you need us, we will be there. Eh? Mkitutaka tutakuja. Eh? We are very ready. Sitasema nawaogopa. Sababu the constitution of this country is, it has the rights of every Kenyan. Every Kenyan has a right. A right of freedom of speech, freedom of expression, and freedom of movement everywhere. It is in the constitution. So if you have not sat down and read the constitution, because we know very well that you guys have not read that thing very well, you should read that thing and understand what is it contains the inside. No one should be killed by the state. The president is given the powers. The powers of the president, when he was given the constitution, is to protect every Kenyan from any kind of danger. But our country is vice versa. Kulingana na mimi, they are not protecting us. They are coming for us every day. Mnatukujia kila siku. So what do you expect, jameni? Si tutaandamana? Tujichunge basi sisi wa Kenya. Hofu ilikuweko, lakini hata ikiwepo lazima Kenya itaendelea, Kenya itaendelea. So lazima tungefanya vitu kwa jinsi ambavyo ingestahili, kwa sababu tulihitaji mabadiliko. Hata hofu ikiwa hata wazazi wako sawa. Kwa nini? Bwana kijana anapigania nchi yake. Wazazi wetu mababu zetu hawakupigania hii nchi ibadilishwe na mtu yeyote. My grandfather fought for multi-party democracy. So when we talk about that multi-party democracy, we need our democracy. Eh? Sawa sawa. We need that democracy. You might see this is the Uyu, this is the speaker of the people. If you want to know, this is the speaker of the people. I'm back. What we all need is freedom. Freedom for a nation to grow. Freedom for children to go to schools. Freedom for mothers to love. Freedom for men to go to work. Freedom. The only freedom we need is we be free in this nation. We can also free you from yourselves, because you are not free. We can free you from yourselves. We need to change this nation. This nation will change by us. We the youth, when we stand, be ready. We are very ready. We have the energy. We have the votes. Tuko kadi.